Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swala la wananchi ambao wako sehemu mbalimbali watanufaika vipi na huu mkutano huu? Kama nilishaeleza hapo kwamba kutakuwa kuna fursa nyingi sana za kuimarisha miundombinu. Kwa sababu tunaposema miundombinu inafika sehemu mbalimbali, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye majiji. Kwa kupitia mkutano huu, kwa sababu tayari kuna wasisi ambao tumewachagua kwa kupitia demokrasia, ambao tunasema ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi mbalimbali kwa madarakani, ambao pia wao kazi yao ni kuwakilisha wananchi katika masuala mazima ya maendeleo. Kwa maana hiyo kwamba zile vitu ambavyo vitajadiliwa na vitu mbalimbali ambavyo vitakwenda vitaingia katika utekelezwaji. Moja, utekelezaji ni kuimarisha miundombinu. Kwa hiyo watanufaika na ile miundombinu ambayo itafikia, na pia vile vile watapata elimu ya kutosha, kwa sababu na imani kwamba kila chombo, waandishi wa habari mtarusha, na Watanzania wengi sasa watapata kufuatilia mkutano ambao utafanyika hapa, na yale ambayo yatajadiliwa na kuafikiwa nadhani pia watapata kujulishwa. Kwa hiyo moja ya manufaa ni kwamba swala la kwanza ni kupata elimu ya kutosha, swala la pili ni kufanya maboresho mbalimbali. Na sambamba na hili pia ningependa pia kushauri hapo hapo kwamba ili kuweza kufikia maazimio swala zima la maendeleo, kwa sababu kama nilivyosema kwamba nchi nyingi zilikuwa zikitawaliwa na Wareno, Uingereza, vitu kama hivyo. Ndio maana tukasema kwamba walikuwa wanapambania uhuru, kwamba lugha nyingi ambazo zilikuwa zitumika ilikuwa inatumika lugha kama hizi za Kiingereza na lugha za kigeni. Kwa hiyo hizi lugha pia zimekuwa ni changamoto sana katika michezo, katika sehemu mbalimbali, ambapo sasa inakuwa kufikia maendeleo inakuwa ni kazi kubwa kidogo. Lakini tumeona waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais na hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam aliwahi kusema katika sehemu mbalimbali, akasema hata muda mwingine unakwenda mahakamani, hukumu nyingi zinaandikwa Kiingereza, kesi nyingi zinaandikwa Kiingereza. Wakati huyu mwananchi kama angeelewa Kiswahili pia angeweza kupata nafasi ya kujitetea, kwa sababu mwingine hana fedha, nasema ni indigents au disabled au marginalized. Sasa lakini kwa kupitia sababu fursa ni Kiingereza, kwa anakuwa anapata, ananyimwa haki ya kuweza kujitetea kikamilifu, kuweza kutetea haki zake. Kwa hiyo sambamba na haya, ningependa kushauri kwamba tufanye maboresho ya lugha ya Kiswahili sasa kutumika sehemu mbalimbali, tuwatoe walimu sehemu mbalimbali, nchi zote ambazo zipo katika umoja wa SADC waende pia wakajaribu kufundisha lugha ya Kiswahili ili tuweze kuongea kwa sauti moja, Afrika moja, katika kufikiria maendeleo ambayo tunatarajia na kwa wakati. Naomba niweke rekodi sawa. Sema naomba niweke rekodi sawa. Kwa mfano, wengine wanaweza kujiuliza kwamba huyu mheshimiwa, huyu mkurugenzi wa hiyo taasisi amesema pato la ndani litaboreka vipi? Nadhani kwamba nilivyosema pato la ndani kwamba na tuzingatie kwamba tunaelewa aina tatu, kwa sababu kuna yule ambaye ni fast learners, medium learners na slow learners. Lakini sasa tunasema huyu fast learners atakuwa amenielewa, medium learners atakuwa amenielewa, lakini kuna huyu slow learners ambaye hajanielewa kwamba pato la ndani litaboreka kwa kiasi gani. Tunaposema pato la ndani, kwa sababu moja, watapofika wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali watapata fursa ya kulala katika mahoteli. Hoteli ambazo zitalalwa ni hoteli ambazo ziko kwetu nchini kwetu Tanzania. Kwa sasa hiyo itakuwa ni moja la pato la ndani, kwa sababu ukusanyaji wa mapato utakuwa ni mkubwa. Moja, kutakuwa na manufaa kwa hoteli husika kama ni hoteli ambayo inafanya biashara hizo. Mbili, itakuwa ina manufaa mazima katika swala la serikali, kwa sababu serikali pia iweze kupata kodi yake. Kwa hiyo tunasema pato la ndani. Pia tunaposema pato la ndani, kutakuwa kuna masuala ya mbuga za wanyama, watalii, kwamba watu kwanza watasafiri kwenda kule. Baada ya kusafiri katika mbuga, kuna masuala mbalimbali ambayo yamewekwa, kwa mfano viingilio, kwenda kuonyeshwa na nini, kutembezwa. Kwa hiyo vyote hivyo tutasema kwamba ni sehemu ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Pia kitu kingine, kuna masuala mazima ya watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya sanaa. Sanaa mbalimbali, sanaa za maonyesho, sanaa hizi za maigizo, mambo ya ustadi, masuala ya ufundi, uchongaji wa vinyago na vitu mbalimbali. Sasa wanapokuja wageni mbalimbali watapata fursa pia ya kununua hivyo vinyago ambao tunasema ni sehemu ya tamaduni, ili kwamba na wao watapokwenda kwao wakapate kuhadisia kwamba tumefika Tanzania, tumekuta kuna kitu kama hichi, watu wanatumia mikono kuchonga kitu kama kitu fulani. Kwa sasa ili aweze kupata kile kitu kwenda kukionyesha kwao kwamba culture ya Tanzania ni hii, kwamba atatumia fedha kupata kununua, kwamba hata huyu mtu wa chini pia kwamba atapata faida kwa mtindo huo, kwamba pato lake sasa, kipato chake kwanza kitaongezeka kiuchumi, kitakuwa kitu kingine, atakuwa ametangaza tamaduni yake moja kwa moja. Kitu kingine kutakuwa masuala ya vinywaji. Watu wengi watapata faida kwa sababu tutasema hotelini, sehemu mbalimbali za vinywaji, kwamba watu katika mkutano inabidi watumie vinywaji, vitu vingi sana. Kwa hiyo wao watatumia fedha kununua. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya exchange. Kwa hiyo itakuwa exchange goods by goods, goods by money. Kwa hiyo hapo itakuwa ni exchange goods by By money, kwamba watatochea fedha za kigeni ambazo zitaingia katika mtiririko mzima wa TZ, mambo mengine yatapata kuendelea. Kwa hapo tunasema kwamba tunakuwa tumeboresha mapato sasa, pato la ndani limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunaposema katika masuala ya miundombinu, tunasema masuala ya miundombinu ni kwa sababu moja ya maadhimio makubwa ya mkutano wa SADC kwamba ni kukaa na kujadiliana jinsi gani tutatengeneza miundombinu kwa pamoja, tutaboresha huduma za kijamii kwa pamoja, elimu, afya, mabarabara na kadhalika. Kwa mfano, watapofika pia hapo watapata kujionea dhamira ya serikali yetu namna gani ilivyokuwa njema, kwamba kutakuwa sisi tumeshaanza baadhi ya vitu vya ujenzi. Kwa mfano, barabara sasa zimekuwa vizuri sana sehemu nyingi sana, serikali imejitahidi. Tunaona kwamba kuna ujenzi wa reli, masuala ya standard gauge, kwa vitu kama hivyo pia tutapata kubadilishana mawazo tutapokuwa katika meza ya duara kwamba Tanzania tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, na wao watashauri kwamba okay fine, sasa tuboreshe hiki, tuweke hiki, tuweke hiki. Sasa haya ndipo tunaposema maendeleo. Tunaposema maendeleo, tunasema maendeleo hatuwezi kusemea kwa mtu mmoja mmoja tu, tunasemea kwa ujumla, licha ya kwamba ni kwa ngapi ndio vipato vya wananchi viboreka vipi, lakini pia maendeleo mazuri ni yale maendeleo ambayo umma unafaidika kiujumla. Hiyo ndo tafsiri ya maendeleo, ndio maana nasema Development Center.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.